Natarajia leo tuko kwenye sehemu ya mwisho kabisa ya tafsiri ya Qur'an tukufu ya Suratu Zumar, tukianza na aya ya 68 na tunatarajia kumaliza aya ya 75. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allahu thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin-nabiyyina wash-shuhada'i wa qudiya bainahum bil-haqqi wa hum la yuzlamun. Wa wufiyat kullu nafsin ma 'amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin. Qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwa al-mutakabbirin. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul 'amilin. Wa tara al-malaikata hafina min hawli al-'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo ndivyo Suratu Zumar, sura ya makundi, inavyomaliza. Wanufikha fi suri, Zumar aya ya 68, 68. Wanufikha fi suri, na pakapulizwa kwenye baragumu, au wengine wanasema parapanda. Neno parapanda hatulitumii sisi sana Waislamu, wanalitumia zaidi watu wa dini nyingine. Lakini sehemu nyingine za Waswahili pia linatumika parapanda, lakini baragumu ndio mara nyingi tunatumia sisi, ambayo ni mfano wa zumari inayotoa sauti kubwa kuashiria kwamba kuna tukio kubwa linalowahusisha watu wote katika eneo wasogee. Kwenye kambi za jeshi na kambi za polisi hayo yanatumika. Ikipigwa baragumu au parapanda au zumari, basi watu wote wanatulia kwamba sasa ni wakati wa kutoa heshima. Na zamani hapa Zanzibar ilikuwa mji mkongwe wote ule, ikifika 12 jioni inalia honi, na ile honi inataka watu wote wasimame. Inatokea kituo cha polisi Malindi kwa upande wa mji mkongwe, na inatokea makao makuu ya polisi Ziwani kwa upande wa ng'ambo. Nimeikuta pia katika baadhi ya maeneo ya Tabora kama Nzega, kwenye kambi ya polisi inalia honi, na mnatakiwa msimame, hata kama mnacheza mpira time hiyo mnazuia. Kwa hivyo ni sauti inayoashiria kuwa maisha yote yanasimama. Wanufikha fi suri, na patapulizwa baragumu au parapanda, yani itatoka sauti. Fasaiqa, basi wataanguka, watapiga mweleka. Man, wale ambao wapo fi samawati, katika mbingu, wa man, na wale ambao wako fil ardhi, katika dunia. Kama mtu hajafa, sauti hiyo itamuua. Wale waliokufa watakosha kufa, lakini wale walioko hai wote wataanguka.
Kwa sauti hiyo kuashiria kwamba sasa ulimwengu umemalizika na kwamba tunaanza mchakato wa maisha mengine ya akhera. Wanufikha fi suri, patapulizwa baragumu au parapanda, yani itatoka sauti kubwa. Fasaiqa, wataanguka. Man, wale ambao fi samawati, walioko mbinguni, hata kama ni malaika, wa man fil ardhi, na wale kwa ardhini, binadamu na viumbe vingine. Illa, isipokuwa man shaa Allahu, aliyotaka Mwenyezi Mungu wasianguke, hawatoanguka. Kuna majukumu fulani wamepewa, hawa watabaki, lakini wale ambao hawana majukumu yoyote basi watakwenda. Na wanazuoni wengi wamemtaja hapa malaika Israfil, ambaye yeye ndo atakayepuliza ili baragumu. Yeye hatoanguka kwa sababu atatakiwa tena aje apulize kwa ajili ya kuwanyanyua. Lakini si wote watakaoanguka. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa jengine. Fa idha hum qiyamun, mara hao wima, yandhuruna, wanatizama, yani watasimama wima wanatizama. Kwa hivyo liko la kwanza la kuwaangusha wote na liko la pili la kuwanyanyua wote, lakini katumia neno thumma, kisha. Na hii kisha maana yake utapita muda mrefu, sio muda mfupi. Kiwango chake anakijua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Thumma, kisha baada ya kupita muda, nufikha fihi ukhra, litapulizwa ndani yake jengine. Faidhahum, mara wao walioanguka, qiyamun, wako wima, yani wamesimama, yandhuruna, wanatizama mambo kama vile wameshangaa. Hilo ni tukio kubwa sana analieleza Mwenyezi Mungu katika matukio ya Kiyama. Wa ashraqatil ardu, na itang'ara dunia, binuri rabbiha, kwa nuru ya Mola wake. Manake akhera jua litakunjwa kunjwa, idha shamsu kuwirat. Sasa tena dunia itakuwa inamurika kwa kitu gani? Kwa nuru tu ambayo Mwenyezi Mungu ataiweka. Wa ashraqatil ardu, na itang'ara dunia, binuri rabbiha, kwa nuru ya Mola wake. Si kwa kutegemea jua tena, jua silo linalotegemewa kuiangaza dunia. Wa udhi alkitabu, patawekwa kitabu au daftari lenye kumbukumbu za vitendo vya binadamu. Kila kilichofanyika duniani, kilichotendwa binadamu kitakuwa kimesajiliwa na hilo daftari litakuwa limeorodheshwa pale. Wa udhi alkitabu, na kitawekwa kitabu, yani daftari la vitendo vya binadamu vyote vilivyofanyika tangu kuumbwa dunia mpaka siku ile ya Kiyama, ambayo litakuwa ni faili hilo, faili. Wajia bin nabiyina, na wataletwa manabii wote. Tulikupeni kazi mkalinganie umma, twambieni sasa mmefanya nini, nani kakubali, nani kakataa. Wote wataletwa kutoa taarifa. Utakuwa mkutano mkuu wa ulimwengu juu ya kazi zote ambazo Mwenyezi Mungu amezifanya tangu kauumba ulimwengu mpaka akhera. Washuhadai, na mashahidi. Wako waliotafsiri mashahidi hapa manake waliokufa vitani, lakini wako waliosema mashahidi ni wale ambao walishuhudia zile kazi za manabii zikifanyika, na ndio tafsiri inayoelekea zaidi kuliko mashahidi waliokufa vitani. Na mashahidi. Kwa hivyo wataletwa manabii na wale walioshuhudia kwa manabii wamefanya kazi hizo vizuri sana. Waqudhiya bainahum bilhaqi, na itahukumiwa baina yao kwa haki. Hakutakuwa na dhulma siku hiyo, kila kitu kitahukumiwa sawa sawa. Wahum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa, hawatapunjwa haki zao. Pale walipofanya mema watapewa mema, walipofanya makosa watalipwa kwa kadiri ya makosa waliyofanya. Hakuna upendeleo, hakuna kuongezewa zaidi ya vile alivyofanya mtu. Wa ufiyat kullu nafsin, na itatimiziwa kila nafsi ma amilat, ilichokifanya.
Itatimiziwa kila nafsi ilichokifanya. Kama akifanya jema moja atalipwa 10, atalipwa 70 kama ilivyoahidiwa, ndio hivyo hivyo. Na akifanya ovu moja atalipwa moja, itakwenda hivyo hivyo. Formula aliyoiweka Mwenyezi Mungu ya kulipa thawabu na kulipa dhambi itatumika sawa sawa, scale itatumika sawa sawa, hakuna malalamiko. Wawufiyat, na itatimiziwa kullu nafsin, kila nafsi, ma amilat, ilichokitenda. Wa huwa a'lamu, na yeye Mwenyezi Mungu anajua zaidi, bima yafalun, kwa wanaoyafanya hivi sasa duniani anayajua zaidi Mwenyezi Mungu, hawezi kudanganya. Kwa hivyo ana kumbukumbu zote na yote anayajua. Baada ya kusema hayo katika aya ya 70, sasa anatiririsha tukio moja kubwa sana litakalotokea siku ya Kiyama, litakaloonesha mfarakano mkubwa baina ya watu wa kheri na watu wa shari. Wasiqa alladhina kafaru, na watapelekwa wale waliokufuru. Wasiqa alladhina kafaru, na watapelekwa wale waliokufuru. Kiswahili kingine cha bara, wataswagwa. Inatokana na hii saka ya suku ya kupeleka wanyama kwenye malisho na kwenye maji, ndio sika. Saka ya suku, mnyama unampeleka kwenye malisho mbuga, au unampeleka kwenye maji, au unampeleka sokoni kwa ajili ya kumuuza. Wasiqa alladhina kafaru, na watapelekwa wale waliokufuru, ila jahannama, kwenye moto wa jahannam, zumara, kwa makundi. Kundi la Firauni liapa, kundi la Namrudhi liapa, la Abu Jahal liapa, la Abu Lahab liapa. Wana timu wale, kila timu itakwenda na kundi lake. Wasiqa alladhina kafaru, na watapelekwa wale waliokufuru, au wataswagwa wale waliokufuru, ila jahannama, kwenda kwenye jahannama, zumara, kwa makundi. Hatta idha jauha, mpaka watakapoujia huo moto wa jahannam, yani watakapofika kupelekwa, maanake kuna masafa kutoka pale walipo mpaka pale penye jahannam. Hatta lilghayati, mpaka watakapo, idha jauha, watakapoufikia moto huo wa jahannam, futihat abwabuha, imefunguliwa milango yake. Ile milango haikufunguliwa mwanzo, wakifika ndio itafunguliwa. Tofauti na milango ya pepo. Milango ya pepo iko wazi hata kabla hawajafika. Unajua, mtu akikukaribisha nyumbani kwake anauacha mlango wazi hata kabla hujafika. Tofauti na mtu ambaye hajakukaribisha mpaka ugonge. Kwa hivyo milango ya jahannam itakuwa imefungwa mpaka watakapofika ndio itafunguliwa. Tofauti na ya pepo. Ya pepo itakuwa iko wazi kabla hawajafika, kwa sababu pepo yenyewe inashangilia kwa mapokezi ya watu wema. Basi hata idha jauha, mpaka watakapoijia hiyo jahannam, futihat abwabuha, itafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na watawaambia wasimamizi wake. Khazanatu, wasimamizi wale wanaosimamia jahannam, ndio watasema. Watawaambia vipi wasimamizi wa jahannam ambao ni malaika hao wanaosimamia jahannam? Alam yatikum rusulun minkum, je, hawajawafikia mitume miongoni mwenu nyinyi? Mbona mmekuja huku? Hamjawahi kupata mawaidha? Hamjawahi kupewa nasaha? Hamjawahi kuambiwa habari za kumwabudu Mungu mmoja? Alam yatikum, je, hajawafikieni rusulun, mitume, minkum, miongoni mwenu, yatluna alaikum, wanakusomeeni ayati rabbikum, aya za Mola wenu, wayundhirunakum, na wanakuonyeni, Liqaa, kukutana, yaumikum, na siku yenu, hadha hii. Hamjapata nyinyi mawaidha ya kutahadharishwa na siku ya Kiyama? Ilikuwaje mpaka mkafika huko? Hamna taarifa yote na mambo haya. Narudia, hata idha jauha, mpaka watakapoijia, yani watakapoifikia hiyo jahannam, futihat abwabuha, itakuwa imefunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na watawaambia wasimamizi wake, alam yatikum rusulun minkum, je, hajawafikieni wajumbe miongoni mwenu, yatluna alaikum ayati rabbikum, wanakusomeni aya za Mola wenu, wayundhirunakum, na wanakuonyeni, liqaa, kukutana, yaumikum, na siku yenu, hadha hii ya Kiyama. Mbona mmefanya makosa? Hamjawahi kupewa mawaidha juu ya akhera nyinyi? Qalu bala, watasema hapana, wametujia mitume miongoni mwetu na wametuonya siku yetu hii, walakin, lakini haqqat kalimatul adhabi, imekuwa haki neno la kuadhibiwa, ala alkafirina, kwa watu makafiri. Si tulipinga, tulikanusha, tulikataa, yakatukuta haya, lakini ujumbe ulitufika, tuliambiwa, tukawa wabishi. Qalu bala, watasema hapana, kwa maana ya kwamba tunakubali wametujia mitume miongoni mwetu wakatuonya siku yetu hii, lakini haqqat kalimatul adhabi, imekuwa haki neno kuadhibiwa, ala alladhina, juu wale ambao, ala alkafirina, juu ya makafiri. Sisi tumekanusha, tumepinga maneno haya. Wanakubali ukweli. Qila, patasemwa, dukhulu abwaba jahannama. Nani atakayesema hivyo? Anaweza kuwa Mwenyezi Mungu, anaweza kuwa malaika. Hakutajwa msemaji hapa ni nani. Qila, patasemwa, dukhulu, ingieni, abwaba jahannama, milango ya jahannama, khalidina fiha, mtadumu humo. Habari za kutoka msahau, humo ni kudumu. Fabisa, basi ubaya ulioje, ubaya ulioje, mathwa wa makaazi almutakabirina, ya watu waliofanya kiburi kama hawa, hawakutaka kusikiliza maneno ya imani wakamwamini Mwenyezi Mungu na kumtii. Nairudia aya 71, 72. Qila dkhulu abwaba jahannama, patasemwa na malaika, ingieni milango ya jahannam, khalidina fiha. Na inaonekana jahannam ina milango mingi mingi, abwaba, sio mlango mmoja, kila mmoja kwa daraja yake. Dhambi zina daraja na thawabu zina daraja. Qila dkhulu, watambua ingieni abwaba, milango. Kuna first class, second class, third class, daraja la kwanza, la pili, la tatu, itategemea na kila daraja lina adhabu tofauti. Qila dkhulu, watambua ingieni abwaba jahannama, milango ya jahannama, khalidina fiha, hali ya kudumu humo, hakuna kutoka. Fabisa, basi ubaya ulioje, mathwa almutakabbirin, wa makazi ya watu wenye kufanya kiburi kama nyinyi. Mmejiona wakubwa sana, hamkutaka kumtii Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea na kumwabudu. Aya ya 73, wasiqa alladhina taqaw rabbahum, na watapelekwa wale waliomcha Mola wao. Sasa na tumesema Qur'ani ina tabia, ikitaja watu wema na habari zao, mara nyingi inataja na watu wabaya na habari zao, na ikitaja watu wabaya na habari zao, baadaye inataja watu wema na habari zao, kulinganisha mambo yote mawili. Kwa wale waliomcha Mola wao, ila aljannati, kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Zumara, kwa makundi, na wao pepo itakuwa na makundi, sio kuwa pepo yote ni daraja moja na watu wote watakaa daraja moja. Kama ilivyokuwa moto sio wote daraja moja, na pepo sio wote daraja moja. Yaani daraja la Firauni unafikiri ndio kila mtu ataliingia? Daraja la Firauni wenzake kina Abu Jahali au kina Abu Lahab wanaofanana fanana naye. Ziko daraja tofauti motoni na peponi, daraja za mitume, daraja za mawalii, daraja za wanazuoni wacha Mungu, daraja za watu wa kawaida ziko tofauti.
Wasiqa alladhina taqaw, na watapelekwa au wataswagwa wale ambao wamemcha Mola wao, ila aljannati, kwenda peponi, zumara, na wao kwa makundi. Hatta idha jauha, mpaka watakapoifikia hiyo pepo, wafutihat abwabuha, na hali ya kuwa imeshafunguliwa milango yake. Kule kwenye jahannama kasema futihat abwabuha, huku kwenye pepo kasema wafutihat abwabuha. Huku kaweka wau, kule hakuweka wau. Kule milango ilikuwa imefungwa mpaka walipofika ndio imefunguliwa, lakini huku pepo milango ilishafunguliwa kabla hawajafika, kuonesha kuwa pepo ina shangwe la kuwapokea watu wema, imefunguliwa milango yake kabla hawajafika, tofauti na moto ambao watu wake wakifika ndio itafanyaje? Itafunguliwa. Na iko wazi, kama mmealikwa harusi kwenye holi milango itakuwa wazi, lakini kama unapelekwa gerezani mlango umefungwa mpaka ufike gerezani pale. Kifika pale ndo askari anafungua mlango unaingia. Sasa penye ubaya haufunguliwi mlango mpaka ufike, penye wema mlango unafunguliwa kabla hujafika. Wafutihat abwabuha, na hali ya kuwa imeshafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na watawaambia wale wasimamizi wake, salamun alaikum, amani iwe juu yenu nyinyi watu wa peponi. Tibtum, mmefanya vizuri. Salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Tibtum, mmefanya vizuri. Inatokana na tayyib. Huko duniani nyinyi mmefanya vizuri, ndio maana mnalipwa haya. Katika mtihani mmefaulu. Salamun alaikum tibtum, amani iwe juu yenu, mmefanya vizuri. Fadkhuluha, basi ingieni pepo hii, khalidina, hali ya kuwa mmedumu humo, hamna kutoka. Ndio moja kwa moja malipo yenu imetoka. Nairudia, wasiqa alladhina taqaw rabbahum, na watapelekwa wale waliomcha Mola wao wakaacha dhambi na kutenda mema, ila aljannati, kwenda peponi, zumara, kwa makundi, kwa mujibu wa daraja zao. Hatta idha jauha, mpaka watakapoifikia hiyo pepo, wafutihat abwabuha, na hali ya kuwa imefunguliwa milango yake tangu mwanzo kuwakaribisha. Waqala lahum khazanatuha, na wakaambiwa au wataambiwa na wasimamizi wake wa peponi malaika, salamun alaikum, amani iwe juu yenu, tibtum, mmefanya vizuri, fadkhuluha, basi ingieni pepo hii, khalidina, hali ya kuwa mmedumu, hamtatoka humo. Waqalu, na wao watasema baada ya hayo, alhamdulillah, shukurani ni za Mwenyezi Mungu, katuumba, katuletea mitume, katuongoza, katupa akili, na sisi tumetumia vizuri neema aliyotupa Mwenyezi Mungu, tumefika hapa. Alhamdulillah, shukrani za Mwenyezi Mungu, alladhi, yule ambaye sadaqana, katusadikishia waadahu, ahadi yake. Alisema kuwa tukifanya mema atatuingiza peponi, kwa hiyo katusadikishia, katimiza ahadi yake. Wa aurathana al-ardha, na akaturithisha dunia. Natabawwa min aljannati, tunajifaragua, tunavinjari, tunakaa katika pepo, haithu nasha, popote tunapotaka. Natabawau, tunakaa, tunavinjari, tunajifaragua. Najua wengine Kiswahili kwao kigumu, kwa hivyo ukisema tunakaa basi ndio wanafahamu hivyo, lakini ukisema tunavinjari, tunajifaragua inampa shida. Sasa lugha yao wao huwezi kuitia kwenye kamusi.
Maneno yao 12 ndio hayo hayo wanazungusha hivyo hivyo, wanasema hayo hayo. Kiswahili ndio maana kikawa lugha kubwa sana hapa Afrika Mashariki, kwa sababu ndio lugha pekee tajiri katika Afrika Mashariki, ina uwezo wa kujieleza kwa ufasaha zaidi. Natabawau, tunakaa. Natabawau, tunajifaragua. Natabawau, tunavinjari. Haithu nashau, popote tunapotaka. Fa ni'ma, basi ubora ulioje, ajrul amilina, wa ujira waliotenda mambo mema kama haya. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa changamoto kubwa ni kutenda mema katika dunia, tukapate kuvinjari, kujifaragua, tukae katika pepo tunapotaka. Aya mwisho ya sura hii ambayo ni aya ya 75, watara almalaikata hafina, na utaona malaika wamezunguka au wamezingira, surrounding, wako kila pembe, kila kona, min hauli alarshi, katika pembe za arshi ya Mwenyezi Mungu, yani ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote malaika wametanda. Watara almalaikata, na utaona malaika hafina, wamezingira, wameenea, min hauli alarshi, katika pembe zote za mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kila mahala wapo, kila mahala wapo, mpaka chooni malaika wapo, kila mahala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Lakini hapa akasema min hauli al-arshi, katika pembe za mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanatakasa sifa za Mola wao. Wa qudhiya bainahum bilhaqi, na itahukumiwa baina yao kwa haki. Waqila, na patasemwa alhamdulillahi rabbil alamina, shukrani za Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Hiyo ndio aya 75 ya sura hii inayotumalizia Suratu Zumar. Nairudia aya 75. Watara almalaikata hafina, na utawaona malaika wamezunguka, wamezingira, min hauli alarshi, pembezoni mwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanatakasa sifa za Mola wao. Wa qudhiya bainahum bilhaqi, na itahukumiwa baina yao kwa haki. Waqila alhamdulillahi, na patasemwa shukrani za Mwenyezi Mungu rabbil alamina, Mola wa walimwengu wote. Hiyo ndio Suratu Zumar inavyohitimisha.